Mbona umechelewa sana?
Unajua baby, siku ya Jumapili kutoka inakuwa ni ngumu sana nyumbani. Kwa hiyo lazima nimpange mke wangu, nimuongopee ili niweze kutoka kuja kuonana na wewe.
Wewe tena na huyo mke wako atupumue. Ah, sawa, mbeba mzigo wangu.
Mzigo upo. Mzigo upo, sijali kuhusu hili hapo. Ila uliniambia umenimisi, si unakumbuka? Sasa tukatafute sehemu nzuri, tukakae, tujue tunafanyaje.
Sawa, nipe kwanza.
Tukupatie mzigo ndo twende. Haya, sawa. Oh. Oh. Sawa, asante. Ah, hii hapa.
Vipi mwenzetu? Umechukua hela kama nani? Usinitolee macho. Umechukua hela kama nani? Haya, nipe hiyo hela. Naomba hela.
Dalu. Huyo mke wangu, kwa angalia mdomo wako usije ukauponza Dalu.
Sasa kama mkeo kumwambia kama kuna nyumba ndogo. Mimi mwenyewe mkeo vile vile, mwambie anipe hela. Naomba hela dada. Naomba hela.
Kaua. Anapumua lakini kwa mbali sana mke wangu.
Twende ndege nyumbani.
Mke wangu.
Tena leo pata.
Sikiliza nikwambie. Ujue hii kesi.
Yaani usinichanganye.
Hii kesi ujue.
Babu.
Nakwambia hivyo ujue hii kesi. Oh.
Ongoza njia.
Niongoze wapi hii kesi?
Nishasema ongoza njia, usinichanganye babu wewe vipi?
Tumsaidie, tumsaidie sasa.
Hi?
Mke wangu tumsaidie kwanza huyu kwanza.
Oya. Ongoza njia.
Mbona unashindwa kunielewa? Tumsaidie kwanza yule.
Usinichanganye.
Na kujua ndiye mke wangu. Ujue, sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Sitaki mambo ya
Tumsaidie.
Hongera kwanza, maana niliposikia umeoa sikuamini. Mpaka nimekuja kuona picha za harusi yako. Nasema kweli. Ndugu yangu amevuka.
Asante sana B.O.B bwana. Nilitamani sana uwepo kwenye harusi yangu. Lakini wakati nafanya mchakato wa harusi nikajaribu kukutafuta kwenye simu, sikukupata. Nikasema huyu kijana katokomea kusikojulikana.
Mchakato wa kazi zangu siwazijua ndugu yangu. Si kwenye malori huko ukikaa huko miezi miwili, mitatu, kawaida sometimes unakaa hata miezi 6. Sasa changamoto nilikuwa nayo mimi, simu yangu ukipiga hivi unipata labda utumie kwa njia ya WhatsApp ndio inapatikana sana.
Umeona sasa? Mimi hayo yote sikuyajua. Lakini tuachane na hayo. Maadamu umeamua kunitafuta na nyumbani kwangu umefika na shemeji yako umemwona, basi pajaribika kitu.
Yaani kupongeze kaka, kama pata mke mzuri, maana mashallah anaonekana kidogo mtu ambaye kwanza anaonekana ana hofu ya dini, alafu mstaarabu, mcheshi.
Karibu maisha.
Asante sana. Pia umepata mke kakaangu. Najua mimi nakujua umehangaika sana na naomba sana Mungu akusaidie, ila hapa hiki chuma. Shemeji kabila gani wewe? Kwani maisha au ndio ulikuwa wa mwisho? Ama hata mdogo wako?
Asante sana shemeji kwa sifa zako. Ila mimi mtu wa Dodoma.
Makao makuu ya jiji huko. Ndio maana kumbe upo karibu na bunge pale. Hongera sana bwana KP bwana.
Karibu mume wangu kuna.
B.O.B. Samahani, naomba tuongee nje mara moja.
Tuongee nje tena? Si tunakula kwanza?
Tukirudi tutakuja tuendelee na kula, usio na wasiwasi.
Kuna shida gani bwana?
Wewe twende nje mara moja.
Changamoto kubwa sana.
Mara moja usijali.
Shemeji. Kwa namsikilize bwana, watu wazito hapa.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi eh? Yaani unanichukulia mimi boya,
Kuku zezeta lako yani unachukulia popoa tu.
Mke wangu. Mke wangu, usifanye hivyo mke wangu.
Hivi unadhani mimi mambo yako ya siri siyajui?
Nini tena?
Yaani leo hapa patachimbika.
Mke wangu. Yala. Mke wangu tumbo. Yala. Mke wangu tumbo la siku ile limerudi tena. Mke wangu tumbo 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 tumbo. Aya. Fanya mpango kanichukulie maji nipelekee chooni. Lile la siku ile.
Sasa kama wewe hujui kuvumilia maumivu ya tumbo, ngoja nikupe maumivu haya.
Yala. Hapo kwa engineer hapo Elisi hapo mke wangu unaua timu. Kwa usajili wote unategemewa hapo. Wananchi! Ai. Wananchi! Aya! Yala! Mke wangu unaua timu mke wangu hapo unaua. Ai! Toba toba toba. Mke wangu unaua timu hapo kwa engineer hapo, kwa engineer Elisi hapo mke wangu. Mke wangu hapo ndo tunategemea usajili hapo mke wangu. Sasa nafikiri watapatikana wapi watoto? Wananchi! Yala! Mke wangu, utaua timu hapo, unaua timu mke wangu. Aya.
Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana, ila mwenzangu amezidisha sana.
Sasa KP mbona umekaa muda wangu? Kula kuna shida gani?
Bi, hebu nisikilize kwa makini. Yule unayemuona pale ni mke wangu mimi.
Ndio shemeji inajulikana.
Na ndio maana ukasikia nimeoa.
Sawa sawa.
Tamaa zako na uchu wako ziweke mbali na mke wangu. Nisije nikakutenda kitu kibaya ukashindwa kunisahau. Hisia zako na mke wangu ziweke pembeni. Hebu kuwa na heshima basi.
Sasa KP ndugu yangu, shida iko kumsifia shemeji. Si shemeji umenitambulisha kumsifia, kuna ubaya gani? Basi okay, sawa. Nisamee mimi.
Nisikilize. Swala la kurudi ndani halipo. Vaa viatu vyako uondoke.
Na msosi je?
Uliweka?
Ah, ndugu yangu.
Dume zima tina msosi je? Wewe unajua msosi nimeupata wapi mimi? Hebu vaa haraka haraka usijicheleweshe uondoke zako bwana. Unakuwa kama mtu hauna kwako.
Ah, ndugu yangu.
Nenda bwana.
Nikutakie maisha mema.
Mjinga.
Oh, wivu upo kwa ajili ya nani? Hivi
Bishola, nisikize kwa makini. Mpumbavu wako amekaa hapa anakusifia sifia tu, anasifia ujinga tena mbele yangu mimi. Alafu wewe unamwangalia tu, hausemi lolote. Hivi mwanamke mbona heshima hauna? Unakuwa unatasta hata kidogo. Kwa nini? Hivi kwa mwanamke una akili wewe? Akili zako ziko timamu? Yeye anakusifia na unamsupport. Unataka kila siku mimi naongea tu, naongea tu. Nionee huruma basi na mimi. Sio kila siku naongea tu. Unataka ni majirani waone kwamba mimi nagubu. Kumbe ni ujinga wako unaofanya wewe mwenyewe.
Mume wangu, ni kipi cha ajabu alichonisifia hadi mimi nione kanivunjia heshima? Au kumsifia mtu ni dhambi jamani? Nilijua tu huku kumnyanyua mgeni huyu hapa kwenda nje, lazima kuna kitu utakuwa umekizua. KP mume wangu, mbona hii tabia inazidi kuwa mbaya siku hadi siku jamani? Badilika, utakuwa hivyo hadi lini eh? Tizama, huyu ni rafiki yako wewe, na wewe ndio umemleta nyumbani kwetu. Kama ulijua ana tabia mbaya, ulimletea nini nyumbani kwetu?
Kelele wewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Kumleta nyumbani sio sababu. Utakiwa na wewe mwenyewe ujistiri. Sio kila anachokiongea yeye wewe unamuunga mkono. Alafu eti asante shemeji, si nani. Hivyo una akili mamwe. Yaani wewe mjinga sana wewe. Alafu mimi nilikuwa nakuangalia tu. Chakula changu mimi, ninunue mimi. Nyumba yangu mimi. Eti unakibada kunausha mimi, unakimbilia kumnausha yule mgeni.
Hivi una akili wewe? Hebu ona. Eh? Yaani hichi chakula cha hapa kwa mmeo umeweka kidogo, hichi hapa umekeka kingi. Eh? Kwani wewe unipendi? Kwani unanyanyasa mimi? Acha shobo mwanamke wewe. Mwanamke gani uko na shobo shobo tu? Mjinga wewe. Mwanamke anakuwa na shobo kama mimi. Acha shobo wewe. Au umebabaika na rasta zile? Eh? Zile rasta mimi sinachukua tunaweka tu hapa nazibandika hapa. Au hata kesho nije kichwa kizima kimeenea rasta hizi. Eh? Kwanza hapo nimehesabu tu hizo nyama hapo nimeona kama na ziko tatu sio nne hizo hapo. Hapo utakuta hadi chini huko, yani chini mzichimbia nyama hapo. Ili kila kipiga kijiko tu anakutana na nyama. Wewe mwanamke gani umpendi mmeo? Eh? Mtoto ananiuza huko nje tu nimekondeana nimekondeana. Kumbe mimi nanyanyasika tu mundani huko.
Wivu jamani, wivu, oh wivu upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu, oh wivu upo kwa ajili ya nani? Hivi.
Mume wangu.
Kama una lolote la kuniambia niambie haraka. Nataka niingie ndani nikalale.
Mambo hayo toka lini jamani, ukalala mapema kwanza leo jamani? Mbona mambo ya ajabu hivyo? Sikia nikwambie. Mimi nachotaka nikuulize kitu kimoja. Hivi vipi kuhusu wewe na yule classmate wako? Iliendelea kitu gani? Jamani, sina kuuliza. Niambie basi mume wangu.
Mnafiki mkubwa wewe. Kichwa kama dryer ya saluni hivi.
Mwanaume mwenyewe kumbe ana shida eh? Hasa kama mimi kichwa changu kama dryer salon angenioa. Mimi ningembebea mimba yake. Leo na furaha mimi.
Hebu subiri kidogo. Nafsa. Pale ndio nyumbani kwangu. Umepaona? Sasa kabla hatujaingia ndani, kuna kitu nataka tuongee.
Nakusikiliza anko.
Vizuri. Tunapoingia ndani nitakufahamisha kama mfanya kazi. Lakini kuna kazi nataka unifanyie.
Kazi gani hiyo?
Nataka kipindi ambacho nakuwa mimi sipo, niko kazini, nataka umchunguze mke wangu. Muangalie mienendo yake yote. Sasa mimi nahisi kama ananichiti. Yaani ana wanaume wengine. Hiyo kazi ukifanya kiufasaha zaidi, nitakulipa hela nzuri. Umeelewa?
Sawa, yani sitaweza kufanya hivyo, na uko atagombanisha wewe na anti.
Hapo huwezi kutugombanisha. Kwa sababu kwanza yeye atajuaje kama ni wewe ndo unanipa hizo taarifa? Hawezi kujua. Alafu hivi tulielewana kwa mwezi nakulipa bei gani vile?
50,000.
50,000. Nitakuongezea 50,000. Itakuwa bei gani?
100,000.
Okay. Basi naomba ifanye hiyo kazi. Nakuomba ifanye hiyo kazi yangu.
Sitoweza kufanya hivyo katika, yaani sitoweza kabisa kufanya hivyo.
Alafu mbali ya hiyo hela, mimi nitakununulia simu kubwa. Hii simu ya touch. Unaelewa? Ina maana hata kama unavyokuwa unawapigia wazazi wako kijijini, unakuta unawaona, unaongea naye, huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu dada. Sio, umeelewa hadi hapo?
Ile simu kubwa ile anakuwaga nao zote na misabuto.
Ndio hizo simu ambazo nitakununulia wewe. Sio simu za kuumiza umiza vidole eti halo mama sio na nini, hujui hata yuko vipi sio nini, lakini ile simu unaona kabisa mama kama amekonda, kanenepa, kafanyaje, unaona kabisa. Kwa vipi kazi yangu naifanya uifanye?
Sawa, nitaifanya.
Utafanya vizuri. Sasa mambo si ndio hayo bwana. Tuenzetu.
Utamuelekeza na chumba chake. Na umwelekeze utaratibu wa kazi hapa ndani. Mazingira yote hapa ndani utamuelekeza. Sawa? Alafu tayari nishakuleta mfanyakazi. Habari zile za kusema kwamba wewe unatoka, si uende sokoni, si uende dukani, hizo habari zimekufa. Atakuwa anaenda mfanyakazi. Kwa hiyo mimi nitamuelekeza mahitaji yote muhimu sehemu anapopatikana. Nitamuelekeza dukani, nitamuelekeza sokoni, na vitu vingine vyote ambavyo utakavyohitaji wewe. Atakuwa anaenda kuchukulia mfanyakazi. Tumeelewana?
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba kujua. Kwa hiyo itabidi mimi nishinde ndani, nimeshinda ndani. Ukiulizwa nimeletewa binti wa kazi.
Ndio.
Nisiende sehemu yoyote.
Hayo mambo ndio nilikuwa mimi ndio siyataki. Nimekuletea mfanyakazi ili akusaidie kazi za hapa nyumbani. Hivi mke wangu, hivi uone wanawake wenzio wanavyozalilika hapa mtaani? Wamezalishwa na waume zao, lakini wamekimbiwa. Hawajui wale wapi, walale wapi. Lakini maskini ya Mungu, wewe mke wangu, unakula vizuri, unalala pazuri, unaishi vizuri, Unachotaka unapata. Au kipo ambacho sikuridhishi?
Kipo ambacho uniridhishi. Twende nafsi nikakuonyesha.
Wivu jamani, wivu, oh wivu upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu, oh wivu upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana, ila mwenzangu amezidisha sana. Kama kumia tunaumia sana,